Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea nasi kuwa nasi. Unakumbuka tulianza na huu mkebe. Wakati wa miaka ya nyuma tulikuwa ukipata sarafu zako unazitumbukiza kwenye huo mkebe na unakuwa na nidhamu kwamba hautafungua hadi Krismasi. Je, nidhamu hiyo ilikwenda wapi? Wewe siku hizi unapokuwa na sarafu au tuseme mapeni yako huwa unayafanyia nini? Tungependa kusikia kutoka kwako. Karibuni sana, tuingie katika awamu ya pili ya taarifa hizi. Michael, unanipata?
Nakupata, ndio, nakupata vizuri.
Kuna hiyo sehemu ambayo tumekuwa nayo inaitwa Amsha Bongo. Hapo huwa tunawapatia Wakenya dakika moja kuangalia endapo wanaufahamu kuhusu mambo tofauti. Nataka kukuweka pale kwenye hicho kiti, hicho kiti moto.
Ah,
Uko tayari?
uko tayari, twende.
Swali la kwanza. Kuna kitendo cha kutoa kitu fulani ili upewe mkopo. Kwa Kiswahili huitwaje? Kwa Kimombo wanasema ni security. Kwa Kiswahili huitwaje?
Hapa kweli chemsha bongo. Security,
Naam, jaribu.
security tunahitaji kwa Kiswahili. Kile kitu ambayo benki ama sacco itashikilia.
Ehe, kama dhamana ili ukishalipa mkopo unaregeshewa.
Oh, naam. Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili kusema kweli hapo umenipata.
Kunaitwa kuweka rehani au kuweka rahani.
Rehani.
Sawa, usisahau.
Sawa.
Kesho nikikuuliza huo nakumbuka.
Hata nimeandika nitakumbuka.
Fedha za kuanzisha biashara kwa Kiswahili huitwaje?
Ndio ile ndio kwa kizungu wanaita capital.
Ehe, kwa Kiswahili
Hai. Kiswahili kitukuzwe kweli.
mtaji. Mtaji.
Mtaji, mtaji.
Naam. Aya, kamilisha methali.
Naam,
Heri nusu shari.
kuliko shari nzima.
Naam, kuliko shari kamili. Mwaka wa kifedha hukamilika lini?
Hapa Kenya tuseme mwezi wa 6.
Naam, swali la mwisho, shilingi ni kwa Kenya, kwa Uganda ni?
Uganda shilling, yani UGX, pia ni shilingi ya Uganda.
Bado, naam, bado ni shilingi. Umejaribu, hayo mawili tu ndio yamekukanganya, lakini umejaribu sana. Tukirudi katika mada ya siku, ulianza kwa kutufafanulia akiba.
Asante.
Hebu kabla hata sijauliza swali lingine ambalo limetumwa hapa, tofauti kati ya akiba na uwekezaji ni nini?
Naam.
Kwa sababu kuna yule anasema mimi sitaki kuweka pesa mahali, nataka pesa zangu niziweke kwa kitu fulani. Tofauti ni nini? Na yanalingana?
Kwa kweli kuna tofauti. Akiba kwa kizungu tunasema ni saving, alafu kuwekeza kwa kizungu tunasema ni kuinvest. Yeah? Sasa unaona kuweka akiba ni ile naweka pesa pale fulani na natarajia kesho nikikuja nitaipata ile pesa iko pale. Unajua? Nikiweka 10,000 yangu hapa, kesho nikija nitapata ile 10,000 yangu pale. Lakini sasa kwenda upande mwingine wa kuinvest, kwa Kiswahili tunasema kuwekeza, ndio sasa unaweka pesa, lakini sasa hapo una matarajio ya pesa hii kuwa itazaana, itapata interest, ndio tunasema kwa kizungu. Yani ukiweka 10,000, kesho ukikuja ile 10,000 itakuwa labda 10,000 na shilingi 100. Sasa hiyo ndio tofauti ya kuweka akiba na kuwekeza, yani kusave na kuinvest.
Naam.
Sasa kuna kusave na kuinvest, lazima tuwe na mbinu zote mbili lazima tuwe nazo, kwa sababu tukisema ni kuwekeza, kuna zile njia ambazo tunaweza wekeza, na nimesema kuwekeza, hii pesa yako iko na hiyo fursa ama iko na hiyo uwezo wa kuzaa, lakini pia tunajua kitu ambacho kinazaa saa zingine pia unajua kinaumia. Ha? Sasa pia kwa kizungu tunasema ukiinvest pia, kwa hii kuinvest pale una invest kuna mambo yanaitwa risk. Ha? Na ndio maana nasema lazima tukue pale tunawekeza na pia pale tunaweka akiba. Yaani kwa sababu pesa unajua, alafu pesa zetu lazima pia tuziweke katika hizi kategori tofauti. Kama pesa yangu ya kodi sitaweka pale ambapo nitawekeza, nitaweka pale ambapo nitaweka akiba, kwa sababu hii pesa naitaka iwe pale kesho. Hii pesa ya chakula nitaweka kwa akiba, unaona? Sababu pale pengine kwa kuwekeza kuna uwezekano hiyo pesa inaweza shuka chini.
Sasa mimi nikikuja mwisho, unaona, mwanzo wa mwezi ujao, sitaki kwenda kutafuta kodi na ile pesa nilikuwa nimeweka iko chini. Unaona? Sasa ndio maana lazima tukuwe na pahali tunaweka akiba, yani tuna save, ndio ile pesa nimeweka leo ndio iko kesho. Naam. Alafu pia tukiweza tunaweza sasa jaribu mambo ya kuwekeza, yani ile pesa yetu ina uwezo sasa ya kuzaa, yani ya kumultiply. Lakini sasa tujue hapo kuna mambo ya, unajua kuna ile tunaita kwa kizungu tunaita risk. Naam.
Na kuna wale ambao tumezungumza nao wanasema kwamba kuna mmoja alianza 2018, kuna mmoja alianza mwaka huu.
Hiyo ndio
Huu utamaduni wa kuweka akiba mtu anastahili kuanza lini?
Kunafaa uanze mapema iwezekanavyo. Na sasa wacha niwaambie watazamaji hapo nyumbani, popote ulipo, usione ya kwamba umeachwa nyuma sana, ama usione ya kwamba utaanza kesho. Anza sasa hivi. Naam. Lakini cha muhimu ni uanze. Unajua kama ulianza kitambo utakuwa pazuri kuliko wenye bado hawajaanza. Na tunasema usingoje upate ile pesa kubwa ama upate kazi ama upate, unajua, ama upate ile pesa, unajua, ndio uanze kuwekeza. Anza kuwekeza pale ulipo. Kama wewe ni uko labda uko chuo kikuu unapewa pocket money ama tunaita allowance na mzazi, unaweza anza hapo. Unajua kama pia uko shule ya upili, unajua tulikuwa tunapewa, mimi nilikuwa napewa nikiwa na shule ya upili, nikianza term nilikuwa napewa ile pocket money. Sasa hiyo pocket money, kama watu wananisikiza saa hizi na ni wachanga wanapata pocket money ama allowance kutoka wazazi, wanaweza kujifunza hiyo nidhamu saa hiyo. Ndio pia ukifika, ukikuwa mzee, ukipata kazi, ukibarikiwa, upate biashara, ndio sasa hiyo nidhamu unajua utakuwa ushakuwa nayo kutoka ukue kijana, sasa pale umekuwa mzee. Lakini cha muhimu ni kuanza, uanze sasa. Kama hujaanza, usiseme wewe nimechelewa, ama usiseme wewe nitaanza mwezi ujao. Anza sasa na chenye uko nacho kwa mfuko, eka kando kidogo kwanza, hata kama ni 1%, kama venye Felista ametuambia, ama 10%, wewe ndio utachagua. Lakini hii pesa unaweka kando, lazima ukuwe na lengo, ndio maana ujue utaweka pesa ngapi kando, unaona.
Naam. Naam.
Lakini cha muhimu ni kuanza, anza sasa hivi. Kama umepewa pesa leo, kama wewe ni mtu wa biashara, riziki yako unapata kila siku, kesho asubuhi ukiamka usitoke na zile pesa ulipata jana. Anza na enda huko nje na kidogo, ndio hii ingine umekuwa umeweka akiba.
Hebu tuje hapa kwa Felista. Ni muhimu sana uligusia swala hilo kwamba kuna wale ambao unakuja una kipato cha chini unaambiwa weka hata kama ni 1%, kuna wale wengine mmeweka kwamba ni 10%. Kipindi hiki cha corona, je, mpango huu umeathirika kwa vyovyote vile na ile nidhamu ya watu kuweka akiba imeathirika?
Imeathirika sana kusema ukweli. Watu walianza mwaka vizuri Januari, kila mtu anataka kuweka akiba na kuna mipango mizuri, alafu kufikia mwezi wa tatu COVID ikaja, wengine wakapoteza kazi zao. Wengine walikuwa na akiba ile emergency savings, wakaanza kutumia hizo, lakini unajua kawaida pesa ukitumia na haizai itaisha. Kwa hivyo wengi sana, kwa sababu walipoteza kazi, biashara zao zilianguka, wengi iliwabidi wachukue wapumzike kidogo kwa huu mwaka, na tukasema ni sawa, unaweza pumzika kama unavyoendelea kujipanga, alafu ukishajipanga ukipata mahali pa kufanya biashara ndogo ama kazi nyingine, unaweza rudia tena kuanza kuendelea na kuweka akiba yako. Lakini kuna wengine wamesema huu mwaka ndio mwaka wao wa kwanza hata kuwa na hiyo nidhamu ya kuweka akiba, kwa sababu umewafunza umuhimu wa kuwa na hiyo akiba. Kwa sababu kabla COVID ije hawakuwa na akiba, hawakuona haja, lakini kwa vile wameona umuhimu wa kuweka akiba huu mwaka kwa sababu ya zile changamoto watu wamepitia, kuna wengine wamejikakamua, hawaweki akiba ile ambayo wangeweza kuweka. Labda mtu alikuwa amezoea kuweka 2,000 kwa mwezi ama 6,000, unapata mtu hata anaweka hiyo 500 Kwa sababu anajua umuhimu wake sasa.
Na hapo ni kabla tuvuke upande wa pili kwa Rebecca, kwa sababu namuona ana maswali hapo, ndio ningependa pia uingilie, kwa sababu kufikia kwamba umepata zaidi ya watu 400,000, 400,000 ambao wako kwenye kikundi hiki ni kwa sababu wameona kuna faida zozote. Hizo faida ambazo wanaziona ni gani hasa kipindi hiki cha corona? Kwa sababu tunajua watu wengi wamekuwa wakilia hawana pesa za kulipa kodi ya nyumba, kununua chakula. Kuweka akiba huku kumewafaidi vipi hasa kipindi hiki?
So wengi wamefaidika kwa sababu walikuwa na hiyo akiba ambayo iliwaweza wawe na muda wa kufikiria nini sasa nitafanya baada ya kupoteza kazi. Walikuwa na hiyo hela ambayo wangetumia wakifikiria nini watafanya baada ya kupoteza kazi. Kwa hivyo hiyo ni faida moja, kuwa na hiyo cushion, hiyo kitu ya kukushikilia ukijipanga utafanya nini. Alafu pia kuna ile unapata kama hauna hiyo akiba, unajipata kuna mambo mengi huwezi fanya. Utapata mtu akikwambia haezi rudi shule, haezi anza biashara, hana hela, lakini kama angekuwa akiweka hiyo akiba inamuonyesha kwamba anaweza rudi shule, anaweza nunua shamba, anaweza fanya lengo lolote ambalo analenga.
Na mtazamaji, endelea kututumia maswali kwa sababu kipindi hiki tunasema Kioo cha Hoja ni sauti yako. Tungependa kusikia sauti yako na maswali yoyote tuelekezee. Rebecca yuko upande wa pili kuyapokea. Rebecca, kufikia sasa wanaulizaje na wale ambao unatangamana nao wanasemaje kuhusu uwekaji akiba?
Asante Zubeida, nitaendelea kuongea na Wakenya ambao nilikuwa naongea nao hapo mbeleni, na kuna huu muuguzi kutoka Machakos ambaye alikuwa ametueleza kwamba walianza na shilingi 70, shilingi 70 na hivi sasa wanaweza kupatiana mikopo ya hadi 200,000, 200,000. Tueleze mlifikiaje hapo? Mlifikiaje mahali ambapo mtaweza kutoka 70 shillings to 250,000 mnaweza kupeana mikopo kama hiyo?
Kwanza kabisa Beki, ilikuwa ni ile kupenda, dedication na commitment ya wale members ambao niko na wao 11. Wakati tuliona hii 70 tunaweza itranslate ikuwe 200K kwa bank, tukakuwa tunatuma pesa yetu, hakuna kupatia treasurer pesa, unaweka pesa direct kwa bank, either via paybill ama KCB agent, ama unaenda una deposit, kisha unatutumia message kwa WhatsApp. Maana sisi hatupatani kila wakati, sababu sisi wengi ni wauguzi na tunafanya kazi ya hospitali, so tunapatana mara 4 kwa mwaka peke yake, mambo mengine yote ni WhatsApp. Tulianza hivyo na 2,000 kama kila mwezi, tukaitranslate kutoka 70 tukasema hii lunch we consolidate ikuwe 2,000 kila siku, kila mwezi. Ikaanza kukua, tukaona imefika 50,000, tukapatia wa kwanza, na uoga mwingi, labda angechukua pesa yetu akaenda akarudisha na 1%, 50,000 kupeana unarudisha na 500, tunakupea mwaka moja ulipe. Akarudisha, tukaona tumeanza kila mwezi tunatoa na inakuwa mingi, tukaendelea. Hiyo ni kutoka 2016. 2017 ikafika tunapeana 150, tukaona kumbe inaendelea na tunaendelea kutoa. 2018 tukaanza kufika 180 pole pole. Tulipofika 2019 tukaona hata tuko na pesa mingi ya kununua shamba na bado tupeane 250,000.
Hivi kusema wakati wa COVID, ukiangalia kipindi hiki watu wengi sana wamesumbuka kwa sababu hawakuwa na akiba yoyote, labda mtu hata ile akiba ndogo ambayo alikuwa nayo ametumia. Mlifaidika vipi kutokana na ile akiba ambayo mlikuwa mmeweka?
Wakati wa COVID na manufaa yetu kabisa, kama mimi sasa nimeenda shule, ninajua kabisa katika kile kikundi nikitaka 250,000 leo nitaandika kwa WhatsApp niseme ningependa mkopo wa 250,000. Kesho asubuhi nitapewa cheki, nitapeleka kesho asubuhi.
Kesho yake kuna mmoja hapa anakuuliza, hai Kioo cha Hoja, nafurahia kipindi. Huyo muuguzi wa Machakos, kikundi chao upeana non-members, upea non-members mkopo na contact yao please.
Huyo hatupatii non members, tunapea members peke yake, lakini akiform ile kikundi apate wale rafiki zake, sisi tutaweza kuwamenta na kuwasaidia wafike mahali tulipofika.
Mnapatia non-members? Wanaweza pia. Asante sana. Nataka niongee na huyu mwanafunzi aniambie, ameniambia wanafunzi wako na pesa sana na wazazi pia. Wanafunzi wako na pesa, lakini wanafunzi wengi hawawekezi kama wewe. Nini ambacho kilituma uweze kuweka akiba?
Na ulikuwa unaweka wapi?
Kwa mai Okay. Ndio uwekeze, lazima ndio uwekeze, ndio usave, lazima ukuwe na goal na lazima ukuwe na mpango, plan, watakufanya nini na hiyo pesa, kuinvest.
Uweke. Uwekeze, Kuwekeza ni kuinvest. Ndio uweke akiba, ndio kusave.
Ndio uweke akiba, ndio, asante sana.
Tumeelezwa na mtaalamu pale.
Nashukuru. Aya, ndio usave lazima ujinyime, na ndio ujinyime lazima ukuwe na mpango. Nikishajinyima nataka kufanya nini? Lengo lako ni gani? Na without saving most of the things huwezi fanya. Na mimi nikakuja niko karibu kumaliza shule, aya, hakuna kazi, twa graduate, twangoja miaka 4 miaka 5 hatupati kazi. Nikasema in every problem kuna opportunity na possibility. Nikajiuliza ndani yangu, what's my purpose? Napenda nini? Kwa hivyo nikaenda nikaji internalize, nikasema napenda kuku, na ndio nifanyie mradi wa kuku lazima nijiunge na kikundi ambacho itanisaidia kwenda mbele. Na ile kidogo napata, mamangu anipa pesa kidogo, nawekeza hapo.
Unaweke. Unaweza ambia nini wanafunzi wenzako?
Aya, kwa wanafunzi wenzangu na haswa Kenyatta University na wengine au IT kwa jumla, lazima ufikirie mambo ya kesho, si ile kusema you only live once.
Haraka sana.
Kuna kesho na kesho ya kungoja. Kwa hivyo sio lazima uajiriwe ama una mshahara kubwa ndo uweze kusave. Hiyo 200 uko nayo, kula 100, ekeza 100, na in future utapata umeendelea mbele. Asante, nashukuru.
Asante sana Derrick. Unasema yellow, wasahau mambo ya yellow. Agnes, haraka kwa haraka sana.
Okay.
Vile ambavyo sasa umeanza biashara, ungeambia nini wanabiashara na ile discipline ambayo umekuwa nayo wakati wote? Najua kusave itakuwa rahisi sana. Ungeambia nini wanabiashara?
Okay, utajiri haikuzangi tu hivi.
Kwa haraka sana.
Lazima you must make a decision na uamue hiki ndo kitu nataka, na kama lazima ujue nini unafaa ufanye. Kuna kitu inaitwa backward planning. So kama saizi tuseme kwa mfano nataka kununua shamba, lazima nijue hii shamba nitanunua wapi, nitanunua pesa ngapi. Kwa hivyo kama nataka kununua in one year's time, so I have 12 months, so in every month nitaweka kiwango gani? Unafanya backward planning. Na kama unafanya biashara, biashara huwa haipick immediately, so lazima unaanza tu na ile kidogo uko nayo, alafu kwa muda unaendelea kuongeza ya ili ufaulu.
Asante sana. Zubeida, tumesema leo tuko shule bana. Leo ni kuandika notes na kusikiza maoni ambayo tunapatiwa leo.
Naam.
Tutajifunza mengi kweli. Kwako studioni.
Yeah, shukran sana Rebecca. Michael, kuna maswali ambayo yanaibuka hapa na ambayo yanahusiana na yale ambayo yamesemwa kule nje. Kuna mmoja ambaye anasema alikuwa amejiwekea malengo kwamba katika kipindi cha miezi 4 atakuwa na shilingi 50,000 ili aanzishe anunue mashine ya kutengeneza peanut. Na sasa hivi mtoto wake anahitaji laptop. Sasa ana feel bitter sana kwa sababu anaona kwamba hakuanza mapema. Nakumbuka vile ambavyo ulisema haujachelewa, unaweza anza wakati wowote. Mwingine naye akauliza akiba ambayo unajiwekea wewe na akiba ambayo unaweka mahali fulani, tuseme kwenye sako, kwenye benki, kuna tofauti gani ama haya mawili ni sawa?
Zubeida, asante sana kwa swali hilo. Na hii akiba ni yako, unajua, kwa sababu ukiweka kwenye sako hiyo account ni yako, kwenye bank hiyo account ni yako pia, naam. Kwa sababu sasa unajua hiyo akiba ni yako, lakini sasa lazima ujue lengo lako la kuweka hii akiba kwa sako ni nini, lengo lako la kuweka hii akiba kwa bank ni nini. Lakini hii akiba yote at the end of the day, ama siku ikiisha, hii akiba ni yako, lakini sasa lazima ujue lengo la kuweka hii akiba ni nini. So lazima ujue unaweka lengo, uko na lengo la kutimiza kama kununua shamba, labda hapo utaona wacha niende kwenye sako. Labda ingine unaona ni school fees. School fees unaona sio lengo yenye iko mbali sana, kwa sababu mwaka ukianza lazima uende uanze school fees. Kwa hivyo sasa unaona lengo hilo utaweka akiba kwenye benki. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa nasema kila lengo uwe
Naam. Naam.
na mpango wake. Naam, kama ni hiyo kuweka akiba ndio uweze kununua shamba, unaweza enda kwa sako.
Kama ni akiba ya kuweka ndio mtoto aende shule Januari, akona usiwe na shida ya karo, unaweka kwa banki. Naam.
Shukran sana kwa majibu hayo mtazamaji. Tutarudi na baadhi ya maswali ambayo mmetutumia. Felista tuko naye hapa studioni, atakuwa akitueleza ni vipi unaweza kuwa na hiyo nidhamu. Kwa yule ambaye anasema ndio anataka kuanza sasa, mtu anaweza kuanza vipi? Tunapumzika, tunapoelekea mapumzikoni tupate sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha, na kusihi usiondoke.
Naam, shukran mpenzi wa kipindi hiki cha Mwenge wa Lugha, ambapo tunakutana tena kuweka wazi masuala ya lugha ya Kiswahili, na leo ningependa kudadavua swala hili. Je, twasema kwamba marufuku ya kusafiri au marufuku ya kutosafiri? Marufuku ni katazo fulani, kwa hivyo kuna dhana ya hasi pale katika marufuku, na unaposema hivyo huwezi kuambatanisha na kitenzi kingine ambacho kiko katika hali kanushi. Kwa hivyo sahihi ni marufuku ya kufanya kitu, marufuku ya kusafiri, wala si marufuku ya kutosafiri. Je, ni dalili hizi ni sawa na za korona? Dalili hizi ni sawia na za korona na kadhalika. Tunasema kwamba dalili hizi ni sawa na za korona, kwa hivyo zinafanana na zile za korona. Sawia, kitenzi hiki sawia maana ni tofauti, kumaanisha kwamba kitendo kutokea wakati ule ule. Kwa kimombo tunasema kwamba simultaneously. Kwa hivyo ni kosa kusema kwamba dalili sawia, tunasema dalili sawa. Mbali na hayo, mtazamaji, kinyume na vile vile kinyume cha gani ni sahihi? Wengi wanauliza. Kwa hivyo kauli zote hizi mbili zina maana katika lugha ashirafu ya Kiswahili. Kinyume na tunamaanisha katika kimombo ni contrary to. Kwa hivyo hali iliyo tofauti na inayozungumziwa ama kinyume na matarajio fulani. Kinyume cha tunatumia kumaanisha upande wa pili wa kitu. Kinyume cha mbingu ni ardhi, safi ni chafu, furaha ni huzuni, harusi ni matanga na kadhalika. Ni opposite of katika kimombo. Ni hayo tu kwa leo. Shukran. Ngurumapo Simba mcheza nani? Mie ni Geoffrey Mung'ou, kuonana ni majaliwa.